Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa African Football League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Misri, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Oktoba 20 mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo mchezo huu ni mchezo wa African Football League, michuano mipya ambayo imeweza kuanzishwa na CAF sambamba na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Sasa Simba Sports Club inapiga hesabu kubwa kabla ya kukutana na Al Ahly ya Misri kwenye mchezo wa African Super League, na kuna umafia umefanywa na kocha mkuu Roberto Oliveira, wenyewe wana Simba hupenda kumuita Robertinho, juu ya wapinzani wao hao, kisha akawapa habari nzito wachezaji wake. Alichokifanya Robertinho ni kwamba amemtuma rafiki yake mmoja ambaye ana taaluma ya ukocha akiwahi pia kufanya kazi ya maskauti wa kiufundi wa timu moja ya Saudi Arabia kwenda kuwasoma Al Ahly ikiwa inacheza nyumbani ikishinda kibabe kwa mabao 3-1 dhidi ya El Ismail mchezo wa ligi kuu ya nchini Misri. Ushindi huo wa Al Ahly kwa mabao hayo yalifungwa na mshambuliaji Pestau, kiungo Mohamed Tar na star ufundi Hussein El Shati umempa akili kubwa Robertinho ambaye amekiri haitakuwa rahisi, lakini akatamba kwamba hata Waarabu wao wanajua kwamba Simba Sports Club nao pia watakuwa gumu, kwa hiyo mchezo hautokuwa rahisi. Robertinho amesema kwa sasa ana taarifa za kutosha juu ya wapinzani wao hao baada ya kupata ripoti kamili kutoka kwa rafiki yake, na kwamba wakati wowote atapokea pia mkanda kamili wa mchezo huo. Robertinho ingawa amekiri kwamba Al Ahly sio timu rahisi, lakini anakwenda kuandaa kikosi chake kucheza kwa akili kubwa kupata matokeo mbele ya mabingwa wao wa barani Afrika. Simba Sports Club itakuwa mwenyeji wa Al Ahly Oktoba 20 katika ufunguzi wa mashindano haya mapya ya klabu barani Afrika. Mchezo utakaopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kabla timu hizo kurudiana siku 4 baadaye. Robertinho alisema hivi: nimefanya kazi nchini nchi za kaskazini, nina watu wengi sana kule. Mimi siyo kocha niliyekuja kuonekana hapa Tanzania. Angalia Al Ahly mchezo wao mwisho waliocheza, nilimtuma mtu akaenda kuangalia, ripoti yao kamili ninayo. Roberto Oliveira akaendelea kusema kwamba ukiacha kumtuma mtu nilikuwa pia naangalia mechi hiyo na sasa najua ubora wao. Rafiki yangu, haitakuwa mechi rahisi kwao wala kwetu, na kuhakikishia tutapambana nao. Tunakwenda kuandaa kikosi chetu kucheza soka la malengo, tupate matokeo. Tuna timu bora hapa Simba. Kwa sasa najua shida yao iko wapi na wako bora pia maeneo gani. Tunatakiwa kujipanga kuhakikisha wachezi kwa utulivu wao. Aidha, kocha Robertinho ameshusha mkwara akisema matokeo ya Simba Sports Club ikiwa nyumbani sio kitu ambacho kitawapa usingizi. Al Ahly watakuja wakijua kwamba wanakwenda kukutana na timu ngumu kupoteza nyumbani. Amesema kikosi chake kitakuwa na siku 9 ngumu za kujipanga na mchezo huo ambao tayari amewataka wachezaji wake kujiandaa kiakili kuelekea mchezo huo. Robertinho anasema hivi: Simba ni timu ambayo mechi zetu 4 za Afrika zilizopita hatujapoteza. Watu hawatakiwi kusahau hili, lakini pia Al Ahly walipokuja hapa mara ya mwisho wanajua kwamba hawakushinda dhidi ya timu hii. Haya mambo mawili ndiyo yanaifanya Simba kuwa ndani ya klabu 10 bora barani Afrika, na sasa tunakwenda kukutana nao Kukutana nao mtaona sio mchezo rahisi. Nimewaambia wachezaji wangu, hizi mechi 5 tulizocheza za ligi zimetupa nguvu ya kujiandaa vizuri, lakini pia mashabiki wetu wazuri watakuja kukifua mbele wakijua wanakuja kuipa nguvu timu yao ambayo sio rahisi kuangusha. Tutakuwa na siku 9 na juma moja gumu ambalo akili za wachezaji zitatulia. Tutaibeba heshima ya Simba na Tanzania. Huyo ni Roberto Oliveira akisisitiza kwamba Simba watakwenda kumpasua Mwarabu Al Ahly katika dimba la Mkapa mara baada ya kuwasoma Al Ahly kwa kumtumia rafiki yake katika mchezo wa ligi kuu waliocheza dhidi ya Ismail. Kwa hiyo Robertinho tayari ameanza kuifahamu madhaifu na uzuri wa Al Ahly kuelekea katika mchezo wa African Football League. Kama mwanafamilia wa Simba, kitendo cha Robertinho kuanza kuifanyia umafia Al Ahly, wewe kama mwana Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Hebu shuka eneo la comment na mimi nitakuja kusoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.